Leo asubuhi ya kuamkia leo kwenye upande wa michezo ndani ya nchi ya Marekani kulikuwa na mechi kali ya Super Bowl kati ya Seattle Seahawks dhidi ya New England Patriots ambao Seattle ilishinda 29 kwa 13. Mchezo ambao ulifanyika katika uwanja wa Levi's Stadium huko Santa Clara, California. Lakini stori kubwa ambayo sisi tunaondoka nao ni namna ambavyo msanii ambaye alikuwa anapigiwa kelele juu ya uteuzi wake wa kufanya performance ndani ya tamasha hilo, hapa namzungumzia Bad Bunny, kufanya tamasha asubuhi ya leo kinamna yake na kukiwasha kweli kweli, yani kama ambavyo wanakiwasha wasanii wa Marekani, na yeye alikiwasha kinoma noma. Steji ilichafuka. Steji ilichafuka vibaya mno.
Unazungumzia Super Bowl?
Super Bowl, LV.
Si ndio hiyo ndio mambo ya basket?
Ah, no.
Yani
Ni American football ile.
American football.
Yani wao huu wanaita American football wa Marekani. Yani huu ni mpira wa miguu wa Kimarekani. Alafu ule mchezo wa mpira wa miguu wa dunia nzima wanaita soka.
Hii. Ndio naita hivyo. Huyo msanii si ndio hii ambayo unaizungumzia. Mimi sasa nilikwambiaga ikifikaga kitengo chako mimi napenda sana kuuliza.
Uliza.
Hii ndio ile mara mwisho alifanya nani? Hii Super Bowl, msanii wa mwisho.
Mara ya mwisho Super Bowl aliperform Kendrick Lamar.
Ehe, umekuja sasa kwenye line uliokuwa unataka. Huyo msanii uliomtaja huyo.
Bad Bunny.
Ehe. Amepigwa madongo kwamba hakustahili kuperform kwenye hiyo show.
Kwa sababu yeye sio Marekani na hii tamasha kama vile ni la utamaduni wa Kimarekani.
Ndio kelele ilikuwa inapigiwa hapo.
Sasa sisi tuishie hapo hapo kwa sababu baadaye kwenye Gentalk wataendelea na Bad Bunny.
Haya, ngoja tuachie.
Turudi jana kwenye patashika nguo kuchanika pale Anfield kati ya Liverpool majogoo wa Uingereza dhidi ya Manchester City.
City. Bwana we.
Mabingwa wa zamani wa ligi kuu ya Uingereza dhidi ya mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Uingereza, lakini matokeo ndio ambayo yalishangaza kama kawaida.
Ngoja kwanza. Unajua kwa nini nikwambia nakusubiri?
Nisubiri.
Ile game mimi nimeangalia mwanzo mpaka mwisho.
Maajabu.
Mwanzo mpaka mwisho. Wa kwanza kupata goli alikuwa nani?
Liverpool.
Sawa. Ile goli linafungwa la kwanza.
Ewe.
Mimi nilikuwa nina simu ambayo ni ya WhatsApp.
Ehe.
Kwa hiyo nilichokuwa nakisikia ilikuwa ni watu kushabikia. Sasa niliyokuwa naongea naye hajui kuhusu mpira. Nakuja kugeuka nakuta pale kwenye ubao naona tatu. Kuna ile iliyopelekwa kwenye VAR.
Goli la mwisho lile.
Ehe. Pale ndio nakuja kugeuka nikamwambia sasa sikiliza. Ili tuende kwa amani, naomba usubiri kwanza. Usikate simu. Wewe sikiliza tu watu wanavyoshabikia. Nashangaa vitu vimegeuka. Imekuwaje?
Ngoja kwanza. Wewe jana si umeangalia mpira?
Ndio.
Matokeo ya mwisho ni ngapi ngapi?
Mimi ubao ulikuwa unasoma tatu.
Jamani, matokeo ya mwisho jana Liverpool na Manchester City ni ngapi ngapi?
Wewe unamuuliza Jamali kuhusu mpira tena?
2-1.
Hilo la tatu nalokuambia ndio hiyo nakwambia mpaka inaenda kwenye VAR. Mimi namwambia mtu usikate simu, nimeona tatu alafu nikaona VAR.
Sasa issue ilikuwa kwamba Liverpool walikuwa wanashambulia. Baada ya kushambulia ngoma ikapigwa moja ndefu
Ya moja kwa moja.
Akaipata yule Cherki wa Manchester City. Yeye akaamua kuitafutia njia ya mpira moja kwa moja uende golini kwa Liverpool kwa sababu kipa hakuwepo golini.
Alikuwa anashambulia na yeye.
Kipa alienda naye kutafuta chochote kitu kwa Manchester City.
Kutafuta goli.
Mimi mwenyewe niko nashangaa. Kwani kipa arudi sasa? Umeshakosa chance ishapotea. Kwani arudi? Kilichotokea ni kwamba mchezaji mshambuliaji wa Manchester City Erling Haaland pamoja na
Dominic Chibu.
Dominic Szoboszlai Hilo jina ukitamka utaje kwa step.
Szoboszlai.
Szoboszlai.
Tamka taratibu redio hii.
Szoboszlai alikuwa anakimbizana na Erling Haaland bega kwa bega, lakini Dominic yeye akaanza kumshika jezi Haaland kwa nyuma, Walikuwa wawili tu.
Kamrudisha nyuma kidogo.
Kamshika jezi. Sasa Haaland yeye ni ana nguvu, ni giant. Wakati anakimbilia akamshinda nguvu nani? Akashindana nguvu na Dominic. Wakati ambapo mpira unakaribia kuingia golini, Dominic alikuwa anaonekana kwenda kuwahi mpira ili autoe. Haaland akakumbuka kwamba usi ulinishika, mimi nakuvuta shati.
Amvuta naye.
Akamvuta shati. Sasa huyu alivyomvuta akampotezea ile direction ya kwenda kupata mpira. Kwa hiyo mpira uliingia golini moja kwa moja kwa kupigwa na Cherki. Sio, umeelewa?
Mimi nakusikiliza vizuri.
Sasa baada ya goli kuingia, Liverpool wakaanza kulalamika kwamba hiyo ilikuwa ni faulo, ni madhambi ambayo mchezaji wao sasa Dominic Szoboszlai amechezewa na Erling Haaland.
Ndio VAR ikaja.
Ndio VAR sasa tuende sasa tukaamue. Kilichoamuliwa lile sio goli, ni faulo iliyochezwa na Dominic Szoboszlai, alimchezea mara ya kwanza kabisa Haaland. Kwa hiyo hii ni kadi nyekundu kwa sababu amezuia nafasi ya kufungwa kwa goli na yeye ndio alikuwa mtu wa mwisho. Kwa goli limefutwa ikawekwa mpira wa kutengwa, free kick. Kwa goli limefutwa hivyo sasa.
Haaland si ndio yule mrefu kama mbaba.
Huyo huyo. Ana rasta zake fulani hivi.
Za mchongo.
Huyo huyo. Sasa ile ni sad story kwa sababu Arsenal jana walikuwa wanaiangalia Liverpool kama mkombozi wa ng'ambo, kwa sababu jana Liverpool angemsimamisha Manchester City ingekuwa ni afadhali kwa Arsenal, ingekuwa ni pointi 9 clear.
Pointi 9 clear.
Lakini sasa hivi sasa ni pointi 6 ndizo ambazo wamepishana.
Sasa Hassan, kwenye taarifa zako utabiri wangu ukaje?
Utabiri wako bwana wewe ni tunaanza kwenye mashindano ya kimataifa ya Wewe ulisema Simba atafungwa.
Twende utabiri wangu wote. Ehe, imekuwaje?
Simba imetoka sare 1-1. Ulisema Yanga atashinda.
Yanga
Amefungwa.
Yanga amefungwa 1-0.
Dakika za jioni.
Hata kama yani kufungwa umefungwa tu Castro.
Amefungwa.
Yani kufungwa umefungwa. Yanga akafungwa. Sasa mahesabu yamebakia kwa Yanga, yamebakia na kwa Azam FC.
Simba kushna.
Simba tusubiri tu.
Mbona malizi kauli?
Ndio hiyo washakwisha.
Sasa mbona umesema kusubiri tena?
Simba amekwisha.
Always next time.
Sasa tuanze kupiga mahesabu sasa.
Ya matatizo hii.
Tupige mahesabu ya juu kwa juu kwa sababu baadaye kwenye Sports Knockout tutakuja kupiga mahesabu ya ndani kabisa ya ndichi kwenye ile tukiwaki. Tuanze na Yanga. Sasa Yanga wanasubiri mechi ya mwisho ya hatua ya makundi ili kufahamu hatima yao ya kufuzu robo fainali ya Liga Mabingwa Afrika.
Ambayo nani?
Inafanyika dhidi ya JS Kabylie ya Algeria Februari 15
New Amani.
Ya nini?
katika uwanja wa New Amaan Complex.
Ya Algeria.
Yeah.
Vya Algeria. Lini?
Jumamosi ijayo.
Jumamosi hii hapa inayokuja.
Hii hapa.
Hii imeenda.
Kwenye kundi lao Yanga anayeongoza ni Al Ahly ya Misri ambaye ana pointi 9, anayefuata ni FAR Rabat ambaye ana pointi 8, anayefuatia ni Yanga akiwa na alama 5, alafu huyo ambaye anacheza na Yanga Jumamosi hii yeye ana alama 3.
Jumamosi si ndo Valentine?
Eh.
Vya Valentine.
Juma wanacheza tarehe 15
15 Jumamosi.
Jumapili.
Jumapili hiyo.
Angalia kalenda yako vizuri.
Yanga Jumapili. Jumapili. Jumamosi ni Valentine.
Ah, mimi atapigwa hiyo anapigwa love bila break.
Ehe. Sasa hapo bwana Yanga anatakiwa ni kwanza ashinde mchezo wake.
Cha kwanza
ashinde mechi yake
hiyo ya Jumapili.
Alafu aombee Al Ahly amfunge FAR Rabat kwenye mchezo ambao utafanyika Misri ili Yanga afuzu. Yaani ili Yanga afuzu inabidi yule ambaye kamfunga Yanga juzi afungwe na Al Ahly.
Na ile sawa.
Toki aki.
Ehe.
Sasa Al Ahly lazima atamfunga huyo.
Sasa kuna mwaka itokea hivi hivi Yanga alipata nafasi kama aliyoipata FAR Rabat. FAR Rabat ilikuwa kwamba angeshinda magoli mawili Yanga hata angefanyaje, Yanga ilikuwa amekwisha. 2-0 tu ilikuwa Yanga amekwisha. Kama Yanga mwaka fulani ilikuwa ana kundi moja, alikuwa Yanga, alikuwa Belouizdad, alikuwa Ahli, alikuwa na Mazembe vile. Kama sikosei, kama watanirekebisha mashabiki hapo. Na ilikuwa ni kwamba Yanga amfunge Belouizdad 4 Mkapa. Na alimfunga 4.
4.
Yanga akaenda.
Basi hamna, inawezekana ikawa mlimwamo.
Sasa tumalize na hii hapa. Bwana Castro, wewe mara ya mwisho kupima afya yako ilikuwa lini? Afya ya mwili mzima, simaanishi malaria, afya ya mwili mzima ilikuwa lini?
Mwili mzima? Mwaka jana.
Jamali.
Mwaka jana mwezi wa 11.
Sasa wakati wa mechi kati ya Sampaio na Flamengo iliyochezwa katika uwanja wa Maracana kwa ajili ya tamasha la Taça Guanabara, mchezaji Alexander, kiungo wa ulinzi, alipata degedege ghafla dakika ya 8.
Dakika ya 8?
Degedege.
Degedege si watoto hiyo.
Yeye alipata degedege dakika ya 8.
Ngoja kwanza, nimesoma vizuri hapa.
Wakati wa mechi kati ya Sampaio Correa na Flamengo iliyochezwa katika uwanja wa Maracana kwa ajili ya Taça Guanabara, mchezaji Alexander wa timu ya Sampaio Correa alipata degedege dakika ya 8.
Degedege si watoto hiyo sana.
Ndio nakwambia sasa alipata degedege.
Watu wazima degedege.
Tukio ambalo liliwashtua wachezaji, mashabiki na viongozi ambao walihudhuria kwenye huo uwanja.
Ngoja kwanza. Kuna vitu viwili hapo.
Kuna degedege afu kuna kifafa.
Kuna ndio hapo hapo nipo kuna kuja. Kuna degedege afu kuna kifafa.
Kipi cha watoto na kipi cha wakubwa?
Degedege ninavyojua mimi kwa mimi ninavyofahamu ni ya watoto. Kifafa kipo kote.
Sawa.
Na kifafa huwa kinawatokea watu wote hata wachezaji.
Sasa alikimbizwa hospitali na gari la wagonjwa.
Yaani badala ya kutujibu unaendelea na taarifa yako.
Subiri sasa, alikimbizwa katika hospitali ya Quanta do akafanyiwa matibabu na sasa hivi hali yake iko vizuri.
Amesema sawa.
Hakufa kumbe?
Hapana.
Hapo sawa.
Yuko vizuri kabisa. Kwa nini sasa nimekuja na hii story hapa? Ni kwa sababu kama nchini Brazil, sio nchini Brazil kuna wachezaji ambao wanakumbwa na magonjwa ya ghafla kama hivi. Je, sisi kwenye ligi yetu na nchini kwetu tumejiandaaje namna ya kudhibiti hizi dharura? Kwa sababu hizi ni dharura za papo kwa hapo. Hamna mtu amejiandaa na mtu kuanguka uwanjani, sio? Hizi ni dharura za papo kwa hapo. Sisi kwenye ligi yetu na nchi yetu tumejiandaaje juu ya kudhibiti vitu kama hivi vya dharura? Kwa sababu ukiangalia ile clip ni magari yaliingia kwa uharaka sana kwenda kumchukua yule mchezaji, na wachezaji wenzake walireact kana kwamba ile haikuwa ni mechi ya ushindani kati ya timu mbili.
Ilikuwa ni mechi
Ilikuwa ni mechi ya ushindani, lakini wote walikuwa kitu kimoja kwenda kumuokoa maisha ya Alexandra.
Sasa sisi sasa huku kwetu.
Yeah, sisi
Yaani hii iko very open. Kuna kitu kinaitwa hapo, kuna kitu kinaitwa utu. Yaani point kubwa hapo ni utu tu, pasipo kujali ushindani. Kwa hiyo mimi nadhani Sports Knockout wahamishie tu msala wakauzungumze kutokana na swali ambalo umeuliza.
Mimi nadhani iko wazi.
Iko wazi.
Sisi tuna magari yale ya kubebea wagonjwa viwanjani.
Sawa. Sawa. Hivi umeelewa point ambayo sana nimeuliza?
Nimeelewa.
Umeuliza nini?
Sisi tumejiandaa vipi?
Sasa hilo swali tulihamishie Sports Knockout.
Ndio maana nasema hata mimi ninajibu la hilo.
Ehe.
Tuna ambulance uwanjani.
Hamna ambulance uwanjani?
Zipo, na kila mchezo ni kanuni. Lazima kuwa na gari la dharura kumchukua mgonjwa na kumpeleka hospitali. Hatuwezi kujenga hospitali kwenye viwanja. Sisi kinachofanyika pale ni huduma ya kwanza tu kutolewa.
Mambo mengine yatafanyika hospitali.
Sasa wewe umesema hivi una majibu ya hilo swali, si ndio?
Eh.
Hasani, nini kilichotokea pale wakati huyo mchezaji amenani? Magari yamefanya nini?
Yaliingia uwanjani.
Mangapi?
Ilikuwa ni gari moja, lakini ilikuwa ni kwenye uharaka wa hali ya juu.
Na huko ni gari moja tu ndio kanuni inasema duniani kote.
Mimi naomba niishie.
Kwa hata si mzigo mkubwa wa kupeleka huko.
Mimi nimeishia hapo.
Sawa, basi wote tuishie hapo, tulihamishie hili swala kwenye Sports Knockout pale mchana.
Wakajadiliane ya kwamba tumejiandaaje.
watuambie kwa sababu zipo taarifa kuwa kuna watu walishakugomea mechi kwa sababu ya magari ya wagonjwa hayaonekani uwanjani.
Na wako sahihi kikanuni.
Mimi naitwa Hassan Chema, Casto Dickson yuko hapa, Jamali Mruma.
Nakimbia kesi.
Wote kwa pamoja tunasema endelea kubakia nasi. Kinachofuatia sasa hivi ni Muhenga Hitsong. Kaa hapo hapo usiondoke.
Sport Countdown.